Jean Othos Baleke JB Bunda Sirigeyo hapa hapa hapa.
Fanya kazi leo.
Ah! Mtu hatari sana yule.
Fanya kazi leo mwalimu.
Yaani shwari. Yaani katika masteka katika nchi hii tangu kuumbwa katika ligi kuu Tanzania bara hajawahi kutokana mwanaume mwamba kwelikweli kufumania magoli kama Jean Othos Baleke. Anafunga goli kubwa na goli muhimu zaidi. Tumepata pointi tatu muhimu, na sisi tumwambia watu wanatakiwa fahamu, mwisho wa msimu utaulizwa hauna magoli mangapi, utaulizwa una pointi ngapi. Kwa tushakusanya pointi, tuko nafasi ya pili, si ndio? Na tunaamini mechi ambayo inafuata ni mechi ya maamuzi, ni mechi na Singida Black Star. Mechi itafanyika katika New Amaan. Tuambie wanayanga kokote duniani, mechi ya New Amaan ndio mechi muhimu kuliko mechi yoyote, kwa sababu mechi ambayo Yanga ikishinda, maana yake Yanga ikishinda inaenda nafasi ya kwanza.
Kabisa, kabisa.
Ikishika nafasi ya kwanza, maana yake tafsiri yake ni nini?
Kabisa.
Hiyo nafasi ya kwanza tutashika, maana yake ndio mpaka mwisho wa msimu.
Humu tu.
Kwa mechi ya maamuzi imebaki mechi ya Singida Black Star pamoja na Yanga. Lakini lazima tuambie ukweli. Maamuzi ya refari ya leo, umemuona leo pale Yokwas amevunjika mguu. Refari amekaa kimya, hajatoa hata kadi ya njano. Lakini vile vile mmeona pale katika faulu ambazo zilizokuwepo leo, umeona faulu zilizokuwepo, umeona ya Baka ambayo refari ambayo amesema ni kadi ya njano, si ndio? Alicheza rafu, ni mchezaji wa Coast. Refari anaamua kumpa kadi ya njano Baka, no, ni Baka, si ndio? Baadaye anampa kadi ya njano Mwamnyeto.
Kabisa.
Leo umemuona kabisa kocha Gamondi anakuja analalamika hivi. Lakini lazima tuambie ukweli. Waamuzi wa nchi hii mnatakiwa mtambue kuwa Yanga ndio klabu pekee duniani. Wajue Yanga ndio klabu pekee duniani ambayo imepigania uhuru wa nchi hii.
Humu tu.
Yanga ndio klabu pekee duniani ambayo yenye vinasaba na maendeleo katika nchi hii. Kwa Yanga mnapodili nayo, mnadili na serikali, mnadili na taifa. Wanangu, sikiza basi tuongee basi. Wanangu, oya wanangu. Sikizeni basi tuongee. Mkipiga kelele manake hata sirikizana.